Usikose kutizama CALES TV kila siku.
Jambo la kwanza ni ukatili dhidi ya watoto wetu wote wa kike kwa wa kiume. Kwa hiyo tumeona hivi karibuni kumeshamiri sana ukatili, hasa kulawitiwa watoto wetu wa kike kwa wa kiume. Sasa kupitia siku hii maalum ya kwetu wanawake, tumeungana kukemea, lakini pia na kuwalinda watoto wetu wote wa kike na wa kiume. Na kipekee kabisa katika kuwalinda, ukatili huu wa watoto unajihusisha sana sisi wajibu wetu kama wazazi. Sisi wazazi tunapopata taarifa watoto wetu tunafanyaje? Naomba siku yetu leo muhimu nitumie fursa hii kuomba wanawake wote, tunapopata taarifa kwa watoto wetu au tunapoona viashiria kama alivyotupa elimu nzuri kabisa mwanamke shupavu wetu, tunapoona viashiria vya mtoto kabadilika, tusikae kimya. Kuna muda mwingine wanawake na sisi tunawalinda hawa wahalifu. Kwa hiyo nilikuwa naomba kupitia siku yetu hii muhimu, basi tutoe taarifa panapohusika, hata kama ni mtu wako wa karibu, usimlee na wala kwa sababu ataendelea, atafanya kwako, atatoka kwa mtoto mwingine, atakuwa anatuharibia watoto wetu wa kike kwa wa kiume. Kwa hiyo niwaombe sana wanawake wenzangu, sisi ndio walezi wa familia, basi tuwalinde watoto wetu. Tukipata taarifa tusikae nazo kimya, tuzitoe. Hata kama ni mtu wa karibu, wewe mtoe tu ili ajifunze. Hilo lilikuwa la kwanza. Lakini la pili ni wajibu wa wazazi katika malezi ya watoto wetu. Kina mama jamani, mpo? Kina mama tumejisahau sana, muda mwingine tunatafuta sana pesa, ni kweli tunataka kujikwambua, lakini tumesahau kwamba watoto hawa tunaowaleta duniani ni sisi ndio wa kuwalinda, ni sisi ndio wa kuwalea, ni sisi ndio wa kuwa karibu nao. Ametuambia mtoa mada, unapokuwa karibu na mtoto utamuona viashiria vyake. Hayo ndo malezi yenyewe, anakuwa rafiki yako, unajua mbona leo kabadilika. Kwa hiyo tutumie muda kutafuta pesa, lakini tusisahau watoto wetu tunaowaleta duniani. Malezi ni pamoja na mtu kutokaribisha watu nyumbani kwako ambao huwafahamu, lakini pia kumlinda mtoto, sio anaenda kulala na mtu ambao hamfahamu, hapana. Kwa hiyo wazazi tuwajibike katika malezi na makuzi ya watoto, lakini pia tuwafundishe watoto wetu pia mila zetu na desturi. Tunajisahau sana. Kwa hiyo nitumie siku hii ya wanawake kuwakumbusha wanawake wenzangu tuwe na malezi na watoto, kwa sababu watoto ni jukumu la mama. Nasema uongo jamani? Watoto ni jukumu la mama. Lakini pia watoto hawa kuwa na mashauriano au na majadiliano ya mara kwa mara ndio malezi. Watoto wa kike, sisi mama, ukimwona mtoto akiona huyu kabadilika, ukimwona mtoto wa kiume unaona huyu kabadilika. Mkikaa kujadiliana, mkikaa, mtoto hata kuogopa kukupa taarifa. Kwa hiyo malezi bora ya mama ni pamoja na kuwa karibu na mtoto, kumsikiliza, sio kumkemea. Akikwambia fulani kaniita, usimkemee, mwambie ehe, alisemaje. Kwa hiyo huo ukaribu unamvuta mtoto, anakuwa karibu na wewe, anaweza kukuambia chochote alichofanyiwa au mtu mwenye mpango wa kumfanyia, kwa sababu anakuwa anaona mama ndo rafiki yangu, mama ndo mtu wangu wa karibu wa kumsaidia, kunisaidia mambo yangu. Kwa hiyo huo ni wito wangu kwenu wazazi wenzangu, wanawake wenzangu, kwa siku ya leo, tusijisahau tukatafuta pesa sana, lakini watoto wetu wakaharibika. Tujitume, lakini na malezi, yaani vyote viende pamoja, kwa sababu ni wajibu wetu sisi kama wanawake. Wanakwambia mzigo mzito mpe punda, si ndio? Au mpe Mnyamwezi. Sasa sisi ndo tunabeba kiuchumi, tumo madaraka, tumo uongozi, tumo kila kitu tu, lakini na malezi ya watoto wetu wote wa kike na wa kiume ni wajibu wetu sisi kama wanawake. Hayo yalikuwa mambo yangu mawili, lakini la tatu ni swala zima la fursa zinazopatikana. Mama Samia ametuletea jamani hizi 10% kwenye halmashauri zetu. Tuna vijana 4%, kina mama tuna asilimia yetu 4, Lakini pia na watu wetu wenye mahitaji maalum wana 2%. Kina mama tuchangamkie fursa, lakini tuwe waaminifu kwenye kurudisha hii mikopo. Kwa hiyo tuchangamkie kuzichukua pesa halmashauri, lakini vivyo hivyo tuwe waaminifu kurudisha hizi pesa ili wengine wapate na wengine wapate, ili kila mama aweze kujisimamia mwenyewe. Na
Usikose kutizama CALES TV kila siku.